Ni kweli ni tamko la leo rasmi kwamba Shishi Food Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate hatutakuwa na huduma tena ya chakula. Nadhani kwa kuweza kupisha ujenzi unaoendelea wa kituo chetu cha afya cha hapa. Mi nikiwa kama mpenda maendeleo, mwanajamii vile vile ambaye naunga jitihada za serikali za kijamii pia nimelipokea. Na ninashukuru vile vile niweze kumshukuru mkuu wa mkoa, kaka yangu Amos Makalla, DC wangu
Gondwe.
Gondwe na wengine wote ambao walifanikisha kunisaidia kupata eneo jingine mbadala wa hapa. Shishi Food inawapenda, mimi nikiwa kama owner of Shishi Food. Nasikitika wateja wangu watakosa huduma.
Basi
Kuna mmoja alinifuata akaniambia, dada, nimelazwa Muhimbili lakini nakuja hapa chakula chako ndo sijui umemkumbuka.
Yeah.
Of course nitapoteza wateja wangu lakini Mungu atanisaidia. Mimi ni mpambanaji.
Hapana shaka yoyote kwamba sisi tutafuata maelekezo hayo ambayo yamemtaka Shilole kuhakikisha kwamba ndani ya siku 3 awe ameondoa, awe amevunja au kuondoa majengo na vitu vyovyote ambavyo vipo katika eneo hili. Ndani ya siku 3 tunapoondoa Shishi Food, maana yake tunaenda kusimamisha au kuondoa ajira za watu wasiopungua 40 wenye familia ambazo zinategemea hapa Shishi Food.
Niseme tu kwamba tunakoenda ni kuzuri zaidi. Kwa soon Shishi Food inakuja kwa ujio mpya, ujio mwingine. The coming is bigger than hii. Tunaishukuru tu serikali kwa ushirikiano wote ambao umetupa. Kwa hiyo tusubiri.